Karibu sana mzee wa Upako.
Ni nini ambacho kimekuleta leo hapa kwenye kituo cha Chakuwama?
Kwa sababu Mungu alinituma nije hapa kuwasaidia kuleta vitu.
Kuwakaribisha wageni wetu ambao umetutembelea kwa siku ya leo, ambayo ni siku ya sikukuu ambayo inajulikana kama siku ya Christmas. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao wamewiwa kwa siku ya leo kuja kututembelea katika kituo chetu ambacho kinaitwa Chakuwama, ambayo ni makao ya kulea watoto yatima na wasiokuwa na makazi maalum. Mimi kwa jina naitwa Victor Musa, ni mlezi katika kituo cha Chakuwama, lakini yupo mkurugenzi ambayo ametoka kwa muda sio mrefu, angekuwepo kwa nafasi yake kwa kuwakaribisha, lakini kwa sababu yeye hayupo, nimechukua nafasi hiyo kuwakaribisha wageni na kutoa shukrani zake ambazo za dhati kabisa kwa kile ambacho mmejalia kutuletea kwa siku ya leo, ili watoto wetu na wao wafurahi siku ya sikukuu ambayo ni siku ya Christmas, ambayo sio wote ambao wanawaza kwa mawazo hayo, na nyinyi mmewaza kwa kujitolea na kuja kuwatembelea watoto wetu. Tunasema Mungu awabariki sana, na pia tunawakaribisha wote ambao wengine ambao pia wanapenda kuja kutembelea, tunawakaribisha sana. Hawa vijana ni wetu sisi wote, na hawa vijana ni taifa letu la Tanzania, na baadaye watakuja kujenga taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuchukua nafasi hiyo kutembelea. Chakuwama ilianzishwa mwaka 98, ambayo ni historia fupi ya kituo, na mwanzo kilianzia Mikocheni, na baada ya hapo ndio kikaja hapa ambapo ni Sinza. Alafu mwanzilishi wa kituo alikuwa Bi Hadija. Baada ya kufariki, aliyechukua nafasi yake alikuwa ni Hassan, ambaye saizi ni mkurugenzi, ambaye tunasema alikuwepo lakini ametoka kidogo. Kwa hiyo ni historia fupi ya kituo cha Chakuwama. Na katika huduma ambazo tunazitoa kwa watoto wetu, tunatoa huduma za elimu na malazi ambao ni malezi, tunatoa huduma za afya kwa ajili ya watoto, na pia wale ambao wamemaliza shule, mfano wamefikia kidato cha form 4 lakini hawajapata mwendelezo wa kuendelea na advance, tunajaribu kutafuta namna ya kuwawezesha ili apate vocational skills, kama ili wajitegemee wanapotoka katika kituoni. Na kwa namna hiyo, kwa hili ni jukumu la sisi wote kama Watanzania ambao wanatusikia, ambao watatutazama, kuwa jukumu la kusaidia vijana wetu ni sisi wote, kwa sababu sisi tunapowalea wanapofikia ile wamemaliza form 4. Kwa hiyo tunatoa wigo kwa kila mmoja ambao anawiwa kama labda kutembelea na kuangalia kama nitaweza kumshika mkono yupi, ili labda nimpeleke vocational skills au nimuendeleze kwa namna moja au nyingine. Nashukuru sana tena, napenda kutoa shukrani kwa kuja kutembelea. Asanteni sana.
Sasa watoto mnaowapokea hapa wanakuwa ni kuanzia
Watoto ambao tunawapokea hapa, tuna watoto ambao wengine wanakuja wana miezi miwili, ana mwaka na kuendelea.
changamoto kubwa hasa kwenye kituo chenu?
Changamoto kubwa kwenye kituo chetu kama mnavyoona, kuna jengo hapo ambalo lilikuwa limeungua. Kwa hiyo baada ya kuungua, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vimeungulia ndani, yakiwemo magodoro, yakiwemo vitanda na pia kurejeshea jengo ili watoto waweze kuishi tena.
Labda mpaka sasa hivi kituo kina jumla ya watoto wangapi?
Hadi saizi kituo kina jumla ya watoto 90, ukiweka watoto wote, kwa sababu tuna kituo hiki hapa na tuna branch ambayo ipo Mbezi Msakuzi.
Kwa upande wa elimu,
Fanyaje kuwasaidia watoto? Je, hakuna changamoto zozote ambazo mnakabiliana nazo labda mnahitaji zitatuliwe?
Katika elimu kuna changamoto ambazo zinahitajika kama wananchi au jamii kuja kuzitatua, mfano kusaidia, tuseme mfano ya vifaa vya shule, kuna nauli za watoto kwenda shule ambao wanasoma mbali, kuna watoto ambao wanasoma vyuo ambao kwa asilimia kubwa utakuta labda amepata mkopo lakini ni asilimia kadhaa. Kwa hiyo asilimia kadhaa inabidi alipe yeye kama yeye.
Mwingine leo mmetembelewa na mtoto ambaye ana kipaji cha uimbaji. Inawezekana pia hapa kuna watoto wana vipaji mbalimbali. Mnafanyaje kuwasaidia watoto ambao wana vipaji mbalimbali ili waweze nao kunufaika na vipaji, kwa sababu nafahamu vipaji ni biashara?
Tumetenga muda maalum, mfano ambao ni wachezaji wa mpira, kuna siku ambazo wanaenda mazoezini, na wale ambao wana vipaji vingine nao pia wanakuwa na wanavifanyia kazi, lakini changamoto inakuwa labda kwa vile vitendea kazi, kama unavyojua kituo. Kwa hiyo vitendea kazi, mfano kwenye football ambao ni soka, utakuta vitendea kazi vinaweza vikawepo, lakini unapofikia kwenye upande wa muziki unaweza ukakuta vitendea kazi ambavyo mtu anaweza aka practice na kutimiza zile ndoto vikawa havipo.
Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu waandishi wa habari, ndugu kituo cha watoto yatima pamoja na watoto yatima mlioko hapa, sisi kwa niaba ya Prince, mtoto ambaye tumemtambua kwenye familia kama mtu mwenye kipaji, mtu ambaye anampenda Mungu, na kama mnafahamu, moja ya huduma ya Yesu ambaye leo tunakumbukia siku yake ya kuzaliwa ni kuangalia wale watu ambao ni kama wazungu wanasema less privileged, watu ambao ni kama hawana msaada. Sasa ili kukumbuka pamoja na watoto wenzake, akaona kwamba naye atoe chochote ambacho kipo kwa ajili ya kusherehekea pamoja na watoto wa kituoni hapa. Tunajua ya kwamba ni kitu kidogo ambacho kimetolewa, lakini kwa namna moja au nyingine kitaweza kugusa maisha yao. Na kama mnavyofahamu kwamba changamoto kwa kawaida kwenye maisha ya watu au jamii ni nyingi. Kwa hiyo ni vyema sisi pamoja na Prince ni kama tumechangia sehemu kidogo ya huduma ambayo watu wenye kituo wanakitoa, na kama kiongozi alivyozungumza, changamoto ni nyingi, basi sisi tumeona tu kwamba tuchangie kwa sehemu, na ni katika kuona kwamba tusifurahi sisi wenyewe, lakini tufurahi pamoja na watoto wenzake na Prince. Nadhani kwa sehemu kubwa ni hiyo. Labda kama kuna maswali yoyote tunaweza tukajaribu kushare zaidi, lakini kusudi hasa ni kusherehekea pamoja na hao watoto wa kituo hiki kama kutimiza kusudi la Yesu kuja duniani kwa ajili ya kuwahudumia wale watu ambao kwa sehemu moja au nyingine wanakosa huduma muhimu.
Wasaizi yangu mambo vipi? Wadogo marahaba. Mimi naitwa Lucy Proches Mario, niko hapa mbele na huyu aliyekuwa upande wangu wa kulia ni mdogo wangu wa mwisho. Dhumuni la kuja hapa leo ni kumsindikiza yeye na pia kuja kuwaona watoto wenye uhitaji, na pia tunashukuru tumewaona, tumefurahi, tumekuja kutoa chochote tulichonacho. Tumeona tusile peke yetu, tule nao pia. Ndio maana tumefika siku ya leo kuja kutoa kidogo tulicho nacho.
Amenifungulia milango Bwana, amenifungulia milango Bwana, amenifungulia milango Bwana, hilo lilofungwa limefunguliwa. Bwana Yesu amenifungulia milango Bwana, amenifungulia milango Bwana, amenifungulia milango Bwana, hilo lilofungwa limefungulia.
Wimbo huu nani alikutungia?
Mama,
Ilikuchukua muda gani kurekodi?
muda sio sana.
Kitu gani kinakuvutia kwa mwanamuziki?
Nimependa kuwa mwenye kuimba.
Msanii gani unampenda?
Christina Shaw.
Asante. Unaitwa nani jina lako?
Prince Proches Mario.
La kisanii?
Wasanii Mordekai Proches Mario.
Na hiyo anasema mzee wa upako Junior. Unaitwa nani?
Mzee Upako Junior.
Unaitwa nani?
Mzee Upako Junior.
Haya, asante.